Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena, unaendelea kunifuatilia hapa. Majina yangu ni Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na kumekuwa hapa na mada ambazo nimekuwa nikiziweka hapa hasa kuhusiana na swala fulani, lakini leo nataka niongee kuwa Mkristo, niseme Mkristo kuwa na wake wawili sio uzinifu, bali kuchepuka ni dhambi. Nataka unielewe vizuri. Mkristo kuoa wake wawili sio uzinzi, hapana, bali kuchepuka nje ya ndoa, hiyo ni dhambi itakayowapeleka wengi motoni. Na most of the Christian people ni wengi wanafiki sana, na wengi ni wazinzi, na wengi ni wazinifu, huku wakikataa wanachokitenda au wakikataa kwa maneno wanachokitenda. Kwa sababu, okay, nitakuelewesha hapa vizuri uweze kuelewa. Kwa sababu tangu nilipoanza huu mjadala naona watu wamebeba dhana tofauti na ile ambayo mimi nilikuwa nimeileta hapa. Kwa sababu kumbuka, concept is more important than facts. Yani watu hawajaelewa concept. Kwa sababu if I wanna talk to you and I wanna communicate to you, I have to make sure that you are bearing the same concept that I have. Because if you are bearing the different concept, it means, alafu mimi nataka kuwasiliana na wewe, then I want to communicate with you while you are bearing another concept ambayo iko tofauti na mimi, which is different from me, it will lead to misconception. Ninaongelea nini nikisema hivi? Naongelea kuhusiana na dhana. Dhana katika hili nililokuwa naliongea, dhana ilikuwa ni nini? Sasa wakati mimi naongea hivi, dhana yangu kichwani niliyoibeba, nimebeba dhana ya kizazi kuwa kinapotea kwa sababu watu hawazai. Ndio maana yangu. Lakini mwingine yeye amebeba dhana ya uzinifu kichwani. Hatuwezi tukaelewana, hatuwezi tukaelewa pamoja, hatuwezi tukaenda pamoja. Kwa naomba uondoe dhana au dhana ya uzinifu, kwa sababu dhana ni kitu muhimu sana sana kuliko kweli zozote unazozifahamu ambazo umewahi kujifunza. Kwa sababu, kwa nini ninaongea hivi? Ninapoongelea jambo kuhusiana na dhana, nitakupa mfano. Tuna pambio moja tulikuwa tunaimba zamani sana, tulikuwa tunasema ajali sio lazima ugongwe na gari, hata dada kupata mimba pia nayo ni ajali. Sasa dhana hii kwa watu wazima tunaelewa, lakini mtoto mdogo akimuona, kwa sababu amesikia hiyo pambio, akimuona dada mjamzito, yeye atajua dada huyu aligongwa na gari alafu ndio akapata ujauzito. Umeona dhana ya mtoto inavyokuwa kichwani, yani iko tofauti na watu wazima. Wakati watu wazima tunajua hii ni process ilifanyika. Huyu dada kitendo cha kuja kupata mimba au ujauzito ni process iliyofanyika ya yeye kukutana na mwanaume, mbegu zikaingia kwake zikarutubisha yai, alafu huyu dada kawa ni mjamzito. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini mtoto ukimwambia ni process haikuwa ajali, hawezi akakuelewa kwa sababu amekaririshwa kuwa ajali sio lazima ugongwe na gari, hata mdada kupata mimba pia nayo ni ajali. Kwa hiyo dhana ndio inayoiongelea. Sasa niingie kwenye pointi ambayo naiongelea, kwa sababu mwanzo wakati naanza hapa nilisema kuwa na mke mmoja ni wito, kwa sababu mimi niko hapa naangalia kweli, na Biblia inasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru, kutokana na kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32, ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa niko naangalia hapa sasa, kwa sababu mwanzo niliongea nikasema hivi kuwa kuoa mke mmoja ni wito, kama ilivyo kuoa mke zaidi ya mmoja pia ni wito, na kama ilivyo kuto kuoa kabisa ni wito pia. Nikatoa na mifano. Mfano mojawapo nilioutoa ulikuwa ni wa Mzee Ibrahim. Mzee Ibrahim alikuwa na mke zaidi ya mmoja, kwake ilikuwa ni wito. Alipokuja mwanaye Isaka hakuwa na wito wa kuoa mke zaidi ya mmoja. Ye mke wake alikuwa ni mmoja tu ambaye alikuwa ni nani? Ni Rebeka. Lakini alipokuja Yakobo, yeye alikuwa na wito kama wa babu, yeye alioa wake wanne. Na hapa nitakusomea na maandiko utaweza kuelewa. Kwa hiyo hili ndilo jambo ambalo hasa nililiongea, na ndio maana nikakupa mfano kwa watu ambao Kuoa. Mfano Yesu Kristo hakuoa kwa sababu angeoa angeharibu wito wake. Mtume Paulo hakuoa, angeoa angeharibu wito wake. Kwa ndio maana nikasema hivyo, kwa sababu tunapoongea hivi, kumbuka hata ndugu zetu Waislamu wao wameruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja kwa mujibu wa dini yao, lakini sio kila Muislamu ana mke zaidi ya mmoja, hapana, kwa sababu mwingine hana huo wito wa kuwa na mke zaidi ya mmoja. Naomba tuelewane vizuri hapa. Sasa kuna watu ambao kweli ana mke mmoja lakini mtaani ana michepuko kama 7 hivi. Ni dhambi mbaya mbaya ambayo itakuingiza jehanamu. Huo ndio uzinifu ambao unaongelewa. Lakini mtu ambaye ana mke mmoja na ana mke mwingine wa pili, naomba niongelee wawili tu leo. Mtu ambaye ana wake wawili, maana yake mke mmoja huyu ameenda amemtolea mahari, na huyu mke mwingine naye ameenda kwa wazazi wake, naye ameenda ametoa mahari. Huu sio uzinifu. Hii ni ndoa kati ya hawa wawili. Manake huyu ni baba mume mwenye wake wawili. Manake huu sio uzinifu, hii ni ndoa. Ila uzinifu ni michepuko. Yaani mtu ana pretend as if anaye mke mmoja, lakini huku mtaani ana michepuko kibao. Let us be honest, ndugu zanguni. Hebu ule wakati wa kuongea ongea mambo ya ajabu ajabu, mambo ya kitoto na ya kipuuzi, hebu tuachane nao. Naomba nikupe mfano mmoja ndani ya Biblia. Everyone anajua kuwa Daudi alizini. Si ndio? Mnajua hilo. Daudi alizini na mwanamama anaitwa Bathsheba. Lakini hebu naomba tutafakari mimi na wewe jambo moja. Daudi alikuwa na wake 7, yani wake ambao wamewateua kama wake zake kwa ajili ya kumsaidia majukumu yake pale nyumbani. Walikuwa wako 7 kulingana na mujibu wa Biblia. Alafu alikuwa na masuria 15. Masuria sio michepuko. Masuria ni kitu kingine, ni mbali na michepuko. Mchepuko ni mbaya sana. Kwa hiyo ina maana 7 plus 15, maana yake Daudi, mzee Daudi huyu alikuwa na wake 22. Sasa mtu mwenye wake 22 anawezaje kuzini? Naomba tutafakari tu kidogo. Ana wanawake 22, anawezaje kuzini? Dhambi ilikuja kuwa dhambi ya uzinzi kwa Bathsheba kwa sababu mwanamke huyu hakuwa wa kwake. Sijui kama unanipata vizuri. Kwa sababu mwanamke huyu hakuwa mkewe. Okay, pamoja na kuwa alikuwa ni mke wa mtu, lakini hakuwa mke wake. It means kuwa hata Daudi angeenda kulala na mtu ambaye hakuwa miongoni mwa wale wanaotambulikana kama wake zake, maanake alikuwa anazini huyu. Alikuwa ni mzinifu huyu. Kwa nini? Kwa sababu ametoka nje ya utaratibu wa ndoa yake. Kwa sababu hapo kulikuwa na ndoa ambayo Daudi ndio alikuwa ameoa hao wanawake 22. Kwa tunapoongelea au mimi ninapoongelea, watu wengi sana kwa bahati mbaya hawana ushahidi wa maandiko kuja kuthibitisha hiki ninachokiongea hapa kuwa hapana, Biblia imesema Mkristo aoe mke mmoja. Wanajaribu kuongelea dhana ambazo dhana hizo hawazijui. Mfano wa dhana mojawapo ni kuwa Mungu alimuumbia Adamu mke mmoja, hakuumba wanawake wawili. It's okay, lakini ukumbuke Adam na Eva hizi ni mbegu, na mbegu kawaida, mbegu haziwezi kuwa nyingi, kumbuka hivyo. Lakini kujua hivyo na kuendelea huku mbele, angalia leo hii namna ambavyo wanawake wamekuwa idadi yao ni kubwa kuliko wanaume. Unataka kuniambia hawa wanawake wanaozidi au waliozidi huwa wanaenda wapi? Na kwa mwanamke, kwa sababu wengi sana wanaopinga pia ni wanawake, kwa sababu sasa mimi haiwezekani mume wangu kamwambia aoe mke mwingine. Okay, kwa mwanamke labda nawe nikuulize, ni bora lipi ama ni jema lipi mume wako akuambie huyu ni mke mwenzio, alafu awe bize na kazi kuhakikisha mnakula, mnavaa na nini, kuliko uwe peke yako lakini ana michepuko kibao huko nje? Bora linakuwa ni lipi? Kwa sababu hiyo ndio nature ya mwanaume. Dada zanguni, hiyo ni nature ya wanaume. Wasiwadanganye kana kwamba wao ni watakatifu sana. Hiyo ni kupretend kwa sababu ya vile nyinyi mnavyoreact, ndio maana. Lakini hiyo ni nature ya wanaume wengi. Nakuta mwanaume, ndio maana kumekuwa na kesi nyingi, nimemfumania mume wangu, au mume wangu nimeona usiku anachati na mtu, nimeona mume wangu alikuwa anaongea na mtu, mume wangu nafikiri ninahisi ana mtu huko nje. Ni kwa sababu hiyo, kwa sababu nature Na scientifically na the way Mungu alivyoumba ndivyo inakuja inakaribia kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, mada kubwa hii ambayo ninaiongelea au dhana kubwa ninayoiongelea mimi ilikuwa ni uzazi, kuzaa, kwa sababu watu sasa hivi hawazai. Mmesikia taifa la Korea Kusini kuna mitaa kabisa ina watu wengi na ina majengo mazuri tu, lakini watu hamna, kwa sababu watu hawazai. Kwa dhana hizi hizi, kwa sababu kule wanawake ni wengi alafu wanaume hakuna. Haya, wanaume wenyewe ambao tunao huku sasa, kama mfano Wakristo, nyinyi wenyewe mmeona sasa hivi mpaka wameanza kuentertain masuala ya ushoga kuyaingiza kanisani. It means hata wanaume hawa pamoja na kuwa ni wachache, bado tena wanaume hawa hawa wanakuja wanaanza kuwaharibu na masuala ya ushoga. Kwa manake kizazi kinaendelea kufanyaje? Kinaendelea kushuka. Ndicho nilichokuwa nakimaanisha mimi, kwa sababu nilienda kwenye historia wakati wa uanzishwaji wa dini ya Kikristo, wakati ule wa utawala wa Rumi, manake walisema Mkristo ili awe Mkristo ni lazima awe ni mwanaume wa mke mmoja. Maana Ukristo huu ulilazimishwa kweli kweli watu waweze kuukubali Ukristo, waweze kuuamini Ukristo, na Ukristo wenyewe ulikuja na mambo mengi, haukuja na jambo moja. Kwa ndio maana sasa, mfano wale ambao mmesoma historia nafikiri mtakuwa mnaelewa kuwa kulikuwa na wakati wa ukoloni, mode of colonialism, watu wanaoelewa hivyo. Na the war, I mean, was mode colonialism ambayo ilikuwa ni mbaya sana ni ya Wafaransa. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na direct rule ambayo Wajerumani waliapply huko Afrika. Kulikuwa na indirect rule ambayo Waingereza ndio waliapply huko Afrika. Wasomi watakuwa wananielewa wa historia, wasomi wa historia watakuwa wananielewa, ambayo Waingereza walitumia mfumo. Alafu kulikuwa na assimilation policy. Assimilation policy ni sera ambayo waliitumia wa Faransa, yani kuwa how to become a Frenchman. Yani wewe ni Mwafrika lakini ni namna gani ili uwe ni Mfaransa. Ilionekana kama ina ahueni kwa sababu ilikuwa ile direct rule ilikuwa na brutal, ilikuwa brutality huko, yani kulikuwa na ukatili wa hali ya juu sana. Wajerumani waliua Waafrika wengi, na Waingereza nao wakaja wakatuletea hawa masaa. Kulikuwa na wakina saa nani Lugard huko Nigeria, nimemsahau jina kidogo, wasomi wa historia watakuwa wanamkumbuka. Lakini walipokuja hawa, yani kama wakawa, yani wameifanya iwe angalau isifanane na zile direct rule na ile indirect rule, mode of colonialism zinaongelea. Sasa hii ya Wafaransa ilikuwa kuwa ili maana kulikuwa hakuna visa sasa wakati huo, yani unaenda Ufaransa bure tu, lakini ili uwe Mfaransa lazima kwanza kutembea, utembee kama Mfaransa, ule kama Mfaransa, na jambo lingine lazima uwe ni Mkristo na lazima uwe ni mume wa mke mmoja. Wa ndugu zetu hapa hii Afrika ya Kati pamoja na Kongo na maeneo mengine, wao bila kuelewa kuwa ilikuwa wanataka kureduce population ya hawa Wafaransa kwa sababu Waafrika ni wengi, kwao waliamua wasema hawa tukipigana nao hatuwezi tukawashinda, kwa tufanye nini? Ngoja tupeleke hili angalau lionekane onekane kama kuna urafiki fulani hivi. Matokeo yake yakawa ndio maana leo hii ukiona ndugu zetu wa Kongo muda mwingi unakuta mtu yuko anatumia sana vipodozi, anataka kuwa kama mzungu. Sio wa kumlaumu yeye, ni kulaumu mifumo ya kikoloni ambayo mifumo hii ndio ilikuwa hivyo kwa sababu waliambiwa hivyo. Na ndio maana unakuta ndoto nyingi za watu wengi, mfano kutokea hii West Africa, ndoto nyingi ni kwenda kuwa Wafaransa. Kwa mojawapo, mimi sikatai mambo mengine, lakini hili sasa la mke mmoja, kwa sababu walisema kwanza lazima mtu awe Mkristo, na akiwa Mkristo obviously atakuwa ni mtu mume wa mke mmoja. Kizazi kikaendelea kufanyaje? Kupungua. Ingawa Wakongomani wanazaa, sio kama mataifa mengine, sio kama huku kwetu Tanzania. Hata juzi hapa nilikuwa nasikia Dar es Salaam wanasema kuwa rate ya kuzaa imepungua. So dhana niliyokuwa naiongelea katika hili jambo sio uzinifu, ila watu wamebeba dhana ya uzinifu kwa sababu ni wazinifu, kwa sababu ni wazinzi, ndio maana wakadhani kuwa mimi na entertain uzinifu. Sio kweli. Wazinzi wote ni motoni, wazinifu wote.
Sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa maana mtu anayechepuka, anayetoka nje ya ndoa. Ndio maana nimekuambia Daudi alikuwa na wake 22, haijasemwa kuwa alikuwa na zini, ila siku alipotoka nje ya ndoa zake zile za wale wake zake wale 22, siku alipotoka nje ya pale, ndio hapo sasa Mungu akamhesabia dhambi. Ndio hapo Mungu akasema Daudi umezini. Na matokeo ya uzinifu yakaleta uuaji. Kwanza uongo, alafu baadaye mauaji. Uria akaenda akauawa kwa sababu ya dhambi ya uzinifu. Ndio maana nikasema wake kuwa na Mkristo kuwa na wake wawili sio uzinzi, ila kuchepuka ni dhambi itakayowapeleka watu jehanamu. Ndio maana yake. Kwa hata wale watu wa zamani walikuwa wanajali zaidi kuhusiana na kizazi. Naomba ni kusomea hapa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 30, ni habari zinamwelezea mzee wetu Yakobo. Mwanzo 30 mstari wa kwanzia wa kwanza. Inasema, naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimuonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Maana yake hapa huyu ni Raheli, lakini Lea yeye ana watoto, Raheli hana watoto. Lakini mstari wa pili anasema Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Si unaona anachokiongelea, mambo ya uzazi. Haya, mstari wa tatu anasema akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba uzae juu ya magoti yangu nami nipate uzao. Yaani mkewe ndio anamtafutia mume, nani, mke wa kuoa ambaye ni Bilha huyu. Sijui kama unanielewa vizuri, kwa sababu watu wasema, Biblia inasema kuwa mtu atamwacha baba na mama ataambatana na mkewe, sio na wakezi. Ni kweli kabisa, kwa sababu mke ni yule wa agano. Ni kama mzee wetu Ibrahimu alikuwa na wake kama watatu hivi, lakini mke wa agano ambaye uzao wake ulichaguliwa alikuwa ni mwanamama Sara, ambaye ndio huyo anajulikana kama mama wa wote. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo huyu sasa akamwambia hivyo mzee wetu Yakobo. Biblia inasema hivi mstari wa 4, basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe. Manake Bilha akawa ni, ndio maana tunasemaga Yakobo alikuwa na wake wanne. Mtu mmoja anakataa, oh, hamna, walikuwa wawili tu, wale wengine walikuwa ni michepuko. Sio michepuko, walikuwa ni wakeze wanne, na hawa watoto 12, hizi kabila 12 za Israeli zinatokana na wake wanne wa mzee Yakobo. Sasa Mungu aliweza kuongea na watu wazinifu kweli? Sio kweli. Hawa kwake mzee Yakobo alikuwa hazini, hajawahi kuzini na hana historia ya uzinifu mzee Yakobo. Hajawahi kufanya hivyo. Alikuwa amewaoa kwa kufuata utaratibu namna ulivyo. Sasa endeleeni kuchepuka huko. Mke unaye nyumbani ni mmoja, una michepuko 7, endelea kuchepuka huko nje, moto wa jehanamu unakusubiri. Endeleeni kuchepuka, alafu kataeni hiki ninachokiongea. Endeleeni na michepuko yenu, kataeni hiki ninachokiongea. Na wengi wa watu wanaonitukana ni watu wana michepuko. Nikiongea hivi kuwa na wake wawili sio uzinzi, ila kuchepuka ni dhambi. Wengi wakuta anakuja hapo kwenye comment ananitukana, naye ana mchepuko. Endelea kuchepuka, moto wa jehanamu unakuhusu, kwa sababu wazinzi hawataingia mbinguni. Hilo uwe na uhakika nalo. Wazinifu, gharama aliyolipa mzee Daudi kwa uzinifu ilikuwa ni gharama kubwa kuliko kawaida. Lakini wale wazee wetu kama Yakobo, hakuna mahali tunaona Biblia inasema alizingua. Okay, Nabii Musa alikuwa na wake wawili, Zipora na mwanamke mwingine Mkushi wa Kiethiopia alimuoa. Hatuoni gharama eti kuwa alikuwa na nini, hapana. Ibrahimu mzee wetu, baba wa imani, alikuwa na wanawake watatu, kwa sababu kuna Sara wanaojulikana, kuna Sara, kuna Ketura, alafu kuna Hajiri, ambao hawa alizaa nao hawa wanawake wote watatu, alizaa kwao watoto 8. Mtoto wa kwanza firstborn alikuwa ni Ishmael ambaye alikuwa ni mtoto wa Hajiri. Mtoto wa pili ni Isaka ambaye alikuwa ni mtoto wa agano sasa huyu ambaye alizaa naye kupitia mama anaitwa Sara, na watoto 6 wengine alizaa na mwanamama Ketura ambaye alikuwa ni suria, lakini baada ya Ibrahimu kufa basi huyu ndio akawa mkewe sasa. Kwa hiyo iko namna. Kwa kuna tofauti kati ya suria na michepuko. Michepuko Mungu anakataa, lakini suria ndio hawa wazee wetu walikuwa na masuria. Ukumbuke hili. Na hiyo ukitaka ufafanuzi nitakuja kulifafanusha zaidi. Hakuna kitu Mungu anakichukia kama michepuko. Daudi alipochepuka ana wake 22, bado ameenda kuchepuka. Hilo Mungu alilikasirikia sana, kwa sababu alienda kulala na mtu ambaye hayuko kwenye cycle ya ndoa zake. Sijui kama unanielewa vizuri.
Kwa hiyo nimesema kuoa wake wengi ni wito. Mfano mimi sina wito huo wa kuoa wake wengi. Mimi sina huo wito. Labda wewe kama unao huo wito, unaweza ukakaa nao wanne, ni wewe. Kwa hiyo iko hivyo. Mungu awabariki sana ndugu zangu, ni asanteni.